Moja ya mtihani mgumu sana ambao wengi tunaupitia ni pale ambapo unataka kuoa na unajiuliza ni yupi mtu sahihi kwenye maisha yako. Watu wengi sana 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 wanapitia hii. Watu wengi wanajiuliza pia, pengine nitajuaje mme au mke bora? Utafahamu vipi? Utajua vipi kwamba mtu fulani ni mtu sahihi kwenye maisha yako, kwamba huyu ni mme au mke ambaye ametoka kwa Bwana? Kama ambavyo maandiko yanasema, mke mwema kutoka kwa Bwana, vile vile mme mwema hutoka kwa Bwana. Hakuna kilicho chema kisichotoka kwa Bwana. Amen. Kwa hiyo njia rahisi ni hiyo. Sasa leo nataka nikufundishe namna gani unaweza ukampata mwanaume au mwanamke ambaye ni bora kwenye maisha yako. Very simple. Very, very simple. Hii kanuni ukiitumia ina matokeo. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kama ukihitaji mwanamke au mke bora kwenye maisha yako, unapaswa kuwa bora pia. Very simple. Kama unahitaji mwanaume ambaye ni tajiri, kama unahitaji mwanamke ambaye ni mcha Mungu, unapaswa kuwa mcha Mungu. Kama unataka mwanamke mwenye nidhamu, unapaswa kuwa na nidhamu. Very simple. Tabia yako wewe itavuta watu wa aina hiyo. Kama wewe ni mtu ambaye unatumia bangi na vitu vingine, maanake utavuta mwanamke wa aina hiyo. Tabia zako zinaamua mwanamke yupi aje kwenye maisha yako. So kama unahitaji mwanamke bora, unapaswa kuwa mwanaume bora. Na hapa lazima tuelewane, usiwape mizigo watu wengine. Usitake mwanamke ambaye ni mcha Mungu wakati wewe unamtumikia shetani, au wewe kanisa na wewe hamjuani. Wewe ni mzinzi na unataka mwanamke kutoka kanisani. Unachotaka ni kujipa dhambi, kwa sababu utampa mzigo mtoto wa watu ambao hakustahili. Very simple. Very simple. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kama wewe ni mvuta bangi ukaleta mwanamke ambaye ni mcha Mungu, mwisho wa siku hakutakuwa na ndoa. Hapo kutakuwa na ugomvi, kwa sababu atakwambia usitumie, wewe utasema mimi ndo mwanaume. Tena utasema wewe ni kichwa. Mwisho wa siku ni nini? Utampa kazi ya kuchagua kati yako wewe na Yesu, na moja kwa moja atamchagua Yesu. Very easy, very simple. Lazima uelewe kitu kimoja, kwamba kama unataka kitu fulani kivutiwe kwako, tengeneza mazingira ya hicho kitu, ya wewe kuwa na status ya hicho kitu. Hii ni kanuni fupi ambayo ukiitumia itakusaidia sana. Unataka mke bora? Unataka mke bora? Very simple. Kuwa bora na kisha utanasa na kuvutia vilivyo bora. Mtoto wa Mungu, ukifata kanuni hii huwezi kuwa the same. Mungu akubariki sana.